Una chakula, lakini pia hata wadogo zako hawaongezeki. Sasa mama yako yule ndio mkeo, umrithi mzee katika kazi zake zote mbili, umletee chakula na umzalishe. Inna lillahi. Ilikuwepo hiyo ndoa, wenyewe wanaita nikahu sukhti, ndoa ya chuki. Kwa hiyo kama baba yake alikuwa na wake wanne, wote yule mtoto mkubwa ni wake zake pamoja na mama yake mzazi pia anamuingilia. Ilikuwepo hiyo na nyinginezo nyingi, kama vile kulikuwa na nikahul mut'a, ndoa ya muda. Unafunga mkataba wa kumuoa mwanamke kwa muda, kwamba bwana, mimi mgeni kwetu Mbeya, lakini nimekuja hapa Dar es Salaam na shughuli zangu pale sokoni Ilala, nitakaa kama wiki mbili tatu hivi, nikuoe kwa kiasi cha wiki mbili, nikishafunga mzigo, nikishamaliza, nikirudi ndoa imekwisha. Inaitwa nikahul mut'a, ndoa ya muda. Mnaandikishana, mnaozeshana, zikifika zile wiki mbili ndoa imekatika automatically. Nikahul mut'a hiyo nzuri eh? Maana naona kuna watu wanasema ah, imeondokea nini hiyo. Hata kuna kipindi ndani ya Uislamu ilikwenda kwenda kidogo, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha nikahul mut'a. Japokuwa sasa hivi kuna baadhi ya madhehebu wanasema bado ipo, hakuna haramu nikahul mut'a, basi haipo tena, ndoa ya muda, kumuoa mwanamke kwa muda maalum haiwezekani. Nyingi nyinginezo zilikuwepo zaidi ya hii, lakini zote Uislamu ukaziharamisha, ukazivunja vunja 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 kabisa. Kama ukiangalia katika Qur'an, ikabaki ndoa hii moja, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waweni kwa ruhusa ya wazee wao, kama Qur'ani inavyosema, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidaini adilin, hakuna ndoa isipokuwa apatikane walii wa kisawasawa na mashahidi wawili waadilifu. La nikaha illa biwaliyin wa shahidaini adilin. Ndoa hii ambayo ndio tunaendelea nayo mpaka sasa, na nayo ilikuwepo ili katika ndoa wakati huo ilikuwepo, na ndio hiyo iliyokuja mpaka ikaja kumzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila alosema mwenye Barazanji, hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada saunan lismihi, taraku sifaha falam yusibhum arun min adami wa ila abihi wa ummihi, taraku mpaka mwisho. Kuna baadhi ya watu wanasema yaliyomo katika Barazanji nini ni uongo, wanakufuru. Kwa sababu ukisema yote yaliokuwa katika Barazanji ni uongo, maana yake hili pia hili unamaanisha kwamba Mtume swalla salam amekuja kwa nini? Kwa zina. Chunga na chunguza kabla hujasema kitu, kuwa makini kwanza, kijue kile kitu, usifanye mkumbo. Bwana Jafar anasema Mwenyezi Mungu amewahifadhi wazee wake Mtume Muhammad kuanzia Adamu mpaka nani, mpaka kazaliwa yeye, hawakufanya zina, walikuja walioana kwa utaratibu wa ndoa safi kabisa, ndoa safi. Hii ndoa hii, la nikaha illa biwaliyin wa shahidaini adilin. Ukisoma kitabu kama kile Muhammadun al-Insanul Kamil, utamkuta mtu mmoja anasema nimewahifadhi na nimewapitia baba zake na mama zake Mtume zaidi ya 600, wote nimewafuatilia mtu baada ya mtu, nimewakuta wote walioana kwa ndoa sahihi mpaka akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo inamaanisha ndoa hii nayo ilifaje? Ilikuwepo, zile nyingine zote zikavunjwa, ikabaki hii ambayo mtu akitaka kuoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lazima uoe kama anavyosema Mwenyezi Mungu kupitia ruhusa ya wazee wao. Unakwenda kwa baba yake mtu na yeye akubali, kisha akuridhie na akuozeshe, na wapatikane mashahidi wawili waadilifu, na ipatikane mahari na lipatikane neno la ufungishaji wa ndoa. Hata dakika 5 jambo hilo limepita. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Yaani haya yote tuliyosema mzunguko wake ufike hapo.
Ifike pahala sasa mtu anamtaka binti wa watu afate utaratibu huu, apatikane wali aliyokuwa sawa sawa, mashahidi, ipatikane mahari, lipatikane neno, ukabidhiwe, haya nenda. Ukifanya kitendo hiko usharefusha umri wa watu wengi pamoja na wako, lakini kadhalika ushaondosha umaskini wako na umaskini wa watu wengine. Mwenyezi Mungu aturudishe katika njia hiyo. Kuna kitu hiki ninasema hicho kiwe cha pili tupate kukijua. Kile cha kwanza tukawe mabalozi wazuri wa muhadhara huu, tukawaambie msikitini tumesikiza ufumbuzi wa maisha. Lakini cha pili ni hiki hapa kwamba ndoa ni nini. Hayo mengine yote unayoona, vikao, sijui harusi itafungwa holi gani, sare ndo nini, tule chakula gani, bwana harusi avae suti au avae kanzu, afate kilemba, haya yote hayaitwi ndoa. Ndoa ni kile kitendo kinafanyika tena hapa msikitini, baba kakaa huku, bwana harusi kakaa pale, mashahidi wawili, kisha anasema nimekuozesha binti yangu fulani, binti mimi, kwa mahari yake kiasi kadha, umekubali? Ndiyo, nimekubali. Chukua mkeo, ondoka. Ni hiyo ndoa yenyewe. Yale mengine mmeyafanya, hamkuyafanya, hayamo katika utaratibu wa ndoa ya jamaa. Leo ndoa zinaonekana zimekuwa ngumu, nzito, kwa sababu tumeibebesha vitu vingine vizito sana. Holi, na kuna watu wamejenga maholi maalum kwa kujua kwamba wapo watu ndoa zao lazima zitataka holi. Unaanza kuliarrange leo lilo holi, harusi yako iko mwakani mwezi kama huu, kwa sababu hapo katikati yote imejaa. Na anakwambia ukileta hela sasa hivi kiasi kadha, ukileta wakati huo kiasi kadha. Kwa hiyo unatoa kabisa milioni 2, unasubiri, alhamdulillah tushapata hela ya nini, ya holi. Lakini wakati huo atakuja Sheikh Abdallah kutoa mawaidha, hata nauli ya pikipiki umpi. Mswalini Mtume Muhammad. Ndoa zetu, mada yetu nini? Tufanyeni mambo mepesi. Mtume Muhammad anasema buithtu bilhanafiyati samha, nimetumilizwa kwa dini nyepesi isiyokuwa na chenga. Akasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi wa mambo, msiyafanye mambo yakawa mazito. Ndio moja hilo. Mtu anaogopa kule kuoa kwenyewe kwa sababu akiitizama ile programu ya ndoa na anajua ndio dini hiyo. Apate kanzu mpya tena ya Kiomani, apate kilemba kipya cha Kiomani, apate sijui nini, vitu vingi, ndio ndoa. Ile sherehe tu ile nini ndoa. La nikaha illa biwaliyin wa shahidaini adil. Mkawaambie watu tena, ozesha pale. Watu wengi walishangaa, huyu anatuambia tukifika nyumbani tukawaozeshe. Kaozeshe kwa utaratibu. We Mbaruku njoo, Nafisa, mimi ndo babako, sawa sawa, huyu ndio mumeo. Haya, njooni hapa. Mnatafuta mashahidi wawili, mnawaozesha, kisha baadaye mnachangishana, ndio mkawafanyia hiyo sherehe yenu. Na mara nyingi mkipata haya, mkikosa haya, lakini hili lifanyike ili nchi iwe salama. Tukifanikiwa sasa, pointi ya tatu na ya mwisho, pointi ya tatu na ya mwisho katika mhadhara wetu huu mfupi, kwa nini ndoa zetu hivi sasa kwa nini ndoa zetu hazidumu? Hazidumu. Ndoa zimekuwa ngumu. Mtu anaoa asubuhi, kesho kaacha. Mimi shekhe kidogo, sio shekhe sana, lakini shekhe kwa sababu ndio hiyo watu tena washaniita mimi shekhe, japokuwa sipendi, lakini al-a'waru inda al-umyani sayyidi. Haya nayajua, kuna wenzangu wengi hawayajui, basi kwa hiyo nakubali haya, mimi shehe wenu kwa hiyo, lakini sio shehe. Katika moja ya vitu ambavyo kwamba vinanitembelea katika maisha yangu ya kila siku, unajua nini? Ni kesi za ndoa. Kuna rafiki yangu mmoja nimemuozesha mie wake 7. Utashangaa wake 7, sio kwamba anao wote, mpaka sasa hivi hana hata mmoja. Kila siku anakuja namuozesha, anakaa huko, anakuja bwana, naenda kuoa. Yule wa kwanza, bwana we shekhe, wewe unajua, namuozesha. Wakafika 7. Alivyokuja Kumwacha huyo wa saba, nikamwambia usije tena kwangu, nenda kwa mashehe wengine wakakuozesha. Ukitaka kuja kwangu uje na mwanamke wako ambaye umemuumba wewe mwenyewe, umechukua maji yako na udongo wako na roho ukamtengeneza, kisha ukaniletea mimi, huyo nitakuozesha. Lakini hawa Mungu usije, huwawezi. Msalie Mtume Muhammad. Lipo tatizo hilo eh? Kuna mtu mmoja kule Magomeni anasema kashaoa wake 25. Nini? Kuna vitu vichache nivieleze vinaweza vikatusaidia. Siku nyingine inshallah tukipata nafasi tutakuja kueleza vingi, hata kama sio katika utaratibu wa mihadhara hii ya Sheikh Ali Baswale. Imamu unasemaje? Eh? Lakini uniitie watu wengi sana tueleze hilo jambo. Kuna vitu vikikosekana katika ndoa, eh? Ndoa haiwezi kudumu, itakuwa ya vurugu mechi. Bora shaka usogee. Kitu cha kwanza, maandalizi ya msingi yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani kwa ujumla kuhusiana na nani wa kuolewa na nani wa kuoa, mume nani, mke nani. Watu wanaoana huko, lakini sio hao. Tunahudhuria ndoa nyingi, lakini ukiwatizama sio wale walioelezwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Tuanze na mwanamme. Mwanamme wa kuoa, sisi ambao tuna mabinti tunaambiwa ni nani tumuozeshe binti yetu. Kasema maneno mafupi tu Mtume anasema, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Vitu viwili, akikujieni ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake, muozesheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mwenye kuoa vigezo vyake vitu vingapi? Cha kwanza tabia, katanguliza kabla ya dini. Idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Ilikuwa kama ingesema man tardhauna dinahu wa khuluquhu, dini yake na tabia zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametanguliza tabia. Yoyote anayekuja kuposa kwako mwambie rudi nichunguze tabia zako. Zichunguze tabia zake mitaani, kazini kwake, katika biashara zake, katika maskani na matembezi yake, ana tabia gani mtu yule? Ikiwa yupo katika zile tabia khuluqun hasan, zile tabia zile ambazo ndizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa kukamilisha tabia tukufu. Ikiwa huyu mtu ana tabia hizo, huyu hata kama hana hela, kiwete, kipofu, bubu, huyu muozeshe. Na akikujia mtu mwenye dini. Leo vigezo hivi viwili havitizamwi katika maisha ya ndoa, lakini hana kazi, hapewi. Inawezekana hivi anavyo na kazi anayo, lakini sio kabila lenu, hapewi. Mnanielewa? Anakuja mtu ana kila kitu, kasoma vizuri, ana tabia nzuri, ana dini nzuri, ana kazi nzuri, lakini wewe ni Mzaramu, yeye sijui mnani, humpi. Wewe ni Mhindi, yeye sijui ni nani, humpi. Sasa sisi hatuozeshi bwana, sisi. Uongo. Uongo kweli eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuangalia tabia, hakuangalia kabila, hakuangalia kazi, hakuangalia chochote. Kaangalia vitu vingapi? Viwili tu. Tabia tukufu na dini. Dini. Vikikamilika hivi, huyu mpeni kwa upande wa mwanamume. Hata kama wewe Mwarabu mzuri, yeye Muhindi sana, hivi viwili anavyo, sawa sawa, muozeshe bwana, ndio usalama wa binti yako. Hivi vitu viwili vitamlinda. Na kwa nini imetangulizwa tabia? Tabia ndio msingi.
Ulufu tibain fi ulufi hayakilin. Bwana mmoja anasema ulufu tibain fi ulufi hayakilin yuhayyiruni minha tabaud wal qurbu fahadha dhamimun jadhibun bidamama fahadha jamilun laysa fi husnihi aljazb fahal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru was-sa'bu. Mshairi mmoja akasema hivi. Maneno hapo ni marefu sana. Kiufupi anakusudia kukwambia tabia ziko nyingi sana kuliko viwiliwili. Yaani viwiliwili vya binadamu ni vichache kuliko tabia zao. Sisi hapo umeona tupokaa, idadi yetu inajulikana, saa nyingine tuko 150 au 100 tu au 80. Lakini tabia zetu hapa hazihesabiki. Mimi nimekaa hapa nina tabia ulufun. Naweza nikakugeuka leo nikawa kama kinyonga, kesho nikawa mzungu, kesho kutwa nikawa nani, siku moja nikawa jambazi, naweza nikajifanya nikawa shehe kama hivi. Umeelewa? Juzi juzi nilitembea pahala nikamkuta mtu rafiki yangu sana, lakini huko nilipomkuta nikamuuliza, bwana, huko wewe unaitwa nani? Huko anaitwa Saleh, lakini kule nilipomkuta nikamwuliza, wewe huko unaitwa? Kwa sababu ananijua alicheka sana. Unajua kwa nini? Nimemkuta kavaa pensi, katoka na singlendi. Wakati huku kuto ukimwona yuko ndani ya kanzu na kofia mtungo kama huko. Lakini kule ana kapelo, nikamwambia bila shaka huku wewe una jina lingine huku. Huku unaitwa nani wewe? Akaambia imamu acha bwana. Kwa hiyo nyinyi wote hapa mna tabia nyingine, mkienda majumbani mna tabia nyingine, mkiwa kazini, mkiwa Mwanza, ukiwa bahari, ndio binadamu. Ulufu tibain fi ulufi hayakili. Kuna bwana mmoja alipendwa na mwanamke kwa sababu shekhe shekhe, nakupenda bwana, haya ukishanipenda nataka unioe. Akaambia kwa nini nikuoe? Sasa kwa sababu shekhe. Akaambia umefeli. Mimi shekhe kweli, lakini mimi fikiri umeniona mrefu na macho makubwa, lakini ushehe mimi sina ushehe, hii zuga tu. Umeelewa vizuri? Mnaona hapo mvocheka, kwa sababu kila mmoja anajijua. Maana nyuma ya kila mtu kuna mtu. Umeona mtu kakutokea hivi, ujue ana watu hapa kasimama wote yeye wale wote. Mtume Muhammad anasema mchunguze mtu katika jambo hili, kwa sababu tiba ni kitu cha ajabu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sami'tumul jabala zala an makanihi fasaddiqu wa idha sami'tumul jabala wa idha sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Sallu ala taha habibikum. Sema mkisikia mtu ameachana na tabia zake usikubali. Lakini ukisikia mlima umehama kutoka Kilimanjaro kule ukaja sasa hivi uko Buguruni, kwamba bwana mlima Kilimanjaro sasa hivi uko Gongo la Mboto, sema inawezekana. Lakini ukisikia Walidi ameachana na tabia zake, sema umeelewa vizuri kwamba fulani mwizi sana, mwizi leo sio mwizi, usikubali. Mtupie hela afu jifanye unaangalia huko. Ikiwa kama na hela yako sasa, alhamdulillah, huyu sasa si mwizi. Kuna uwanja mpana sana, ndio maana mwenye Mtume ametanguliza tabia. Ametanguliza, na tabia ni kitu ambacho kwamba kinafugika. Kinafugika. Anaweza mtu akakificha leo, unamuona sasa yuko hivi, lakini kaa naye kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mwaka jana, leo ndio utamjua sasa, huyu jamaa kumbe ndio yuko hivi. Sasa akija mtu namaste namaste, shekhe nataka kuomba, subiri, waulizie jamaa zake, huyu tabia zake zipi? Mmenielewa vizuri hapo? Tulieni sana, sio pesa zake, sio chochote, tabia zake. Na cha pili, dini yake. Tunafupisha. Mwanamke anaolewa kwa nini? Mwanamke yeye anaolewa kwa dini, hatizamwi tabia yake, kwa sababu tabia ya mwanamke inajulikana. Tabia ya mwanamke mwanamke inatazama kitu hiki, dini. Japokuwa wasanii hawa, wasanii wanakuimbieni nyimbo hao, wanakuongopieni, wanakuambia mwanamke atizamwe tabia. Mwanamke anatizamwa dini, mwanamume ndio anatizamwa tabia. Ondokeni na hilo leo hapa. Sawa sawa. Sasa mwanamke nini? Mnaambiwa huko na nyimbo za msondo na Sikinde, mwanamke ni tabia. No, mwanamke ni dini. Fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Ile hadithi ndefu, Mtume anasema watu wengi wanawaoa wanawake kwa sababu ya uzuri wao, au kwa sababu ya mali zao, au kwa sababu ya koo zao, au kwa sababu ya dini zao.
Mtume akasema haya matatu yote yaache, wewe muoe mwanamke kwa sababu ya nini? Ya dini. Usimuoe kwa sababu ya uzuri, wala usimuoe kwa sababu ya nasabu yake, wala usimuoe kwa sababu ya mali zake, muoe kwa sababu ya dini yake. Hili lifanye mwanzo kabla hujaoa, jipe muda. Na wewe unaotaka kuolewa litizame hili kabla hujaolewa. Hayo mengine yote nimesoma naye, sijui ana degree 2 na ana master, tumesoma, ni classmate wangu, yote hayafai. Tumeelewana vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo hayo makubwa ndo anasema takhayyaru linutfikum, takhayyaru linutfikum, chagueni pahala pa kuyaweka kuiweka mbegu zenu za uzazi. Ukifeli hapo umekwisha. Abul Aswad Ad-Dauli, mmoja katika watu wakubwa tunaosoma katika historia, yeye aliwahi kuambia wanawe, kuna kipindi aliwaambia kwamba wanangu, mimi nishakuwa mtu mzima na karibu nitakufa na siwezi chochote. Umefika wakati wenu wa kunitendea wema kama ilivyokuwa mimi nimewatendea wema. Mimi nilijitahidi nimekutendeeni wema nyie kabla sijawazaa na baada ya kuwazaa. Kwa hiyo na nini sasa nitendeeni na mimi wema. Watoto wakashangaa, wasema sisi tumekuona ukitutendea wema baada ya kutuzaa, lakini uliwezaje kututenda wema kabla hujatuzaa? Vipi uliweza? Akasema naam, niliweza hilo kwa sababu nilichagua nani awe mama yenu. Kile kitendo cha kukuchagulieni mama bora ambaye nyie kwa proudly kabisa mngeweza kusema huyu ndio mama yetu, huu ulikuwa ni sehemu ya wema wangu kwenu kabla sijawazaa. Mwenyezi Mungu ajalie katika hilo mkalizungumze hili. Mambo mawili matatu ya mwisho, matatu mafupi kabisa ya kuzihifadhi ndoa zetu ambazo zilete utajiri na ndoa ambazo kwamba zitarefusha umri, ili zisivunjike ovyo. Kuna kitu cha msingi sana unatakiwa wewe ujue tofauti ya wewe na mkeo, sio yule ujana dume na ujana jike tu, katika mambo haya ya kitabia. Jana nilikuwa na darasa na wanafunzi wangu, niliwaambia, tulikuwa tunazungumza mambo ya ndoa haya. Kabla mathalan una mkeo mkakaa wiki nzima hajanuna. Mkeo umekaa naye wiki nzima hajanuna, kuwa na wasiwasi wenda.